Wapendwa wana wa Mungu, jina la Bwana lihimidiwe sana. Ninayo furaha kuwakaribisha katika mafundisho haya ya semina ya neno la Mungu kwa njia ya mtandao inayokuijia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ukiwa unanipata moja kwa moja kutoka Arusha nchini Tanzania. Jina langu naitwa Mwalimu Petro. Karibuni sana sana sana, tujifunze pamoja semina hii. Naomba tuombe ili kufungua rasmi kipindi chetu. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunasema asante kwa sababu Mungu wewe ni mwaminifu. Kwa uweza wako na mkono wako ulio hodari, unatupa tena neema watoto wako muda huu kukutana tena katika njia hii ya mtandao, maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, tunasema asante Mungu, maana yote ni kwa neema yako, yote ni kwa upendo wako, yote ni kwa utukufu wako, yote ni kwa heshima yako. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakuomba toba, tunakuomba msamaha Jehova, kila maeneo tuliyotenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako, tunaomba Mungu tusamehe, tunaomba Mungu turehemu. Kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, ninasogea mbele zako Bwana, ninasogeza na kanisa lako. Naomba damu ya Yesu inene mema ndani yetu, hata tupate kibali sasa kwenda kuanza rasmi haya masomo, na Mungu tukajengwe ndani yetu kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Wana wa Mungu, basi karibuni sana. Tunaendelea na semina yetu. Leo ni siku ya 4 ya hii semina, na somo tunalotembea nalo linaitwa Roho Mtakatifu katika Ndoto, awamu ya pili. Roho Mtakatifu katika Ndoto, awamu ya pili. Awamu ya kwanza imeshapita, kama hukuipata fuatilia kwenye channel yetu ya Jerusalem Family TV utapata. Hii ni awamu ya pili ya somo hili la semina ya Roho Mtakatifu katika Ndoto. Wana wa Mungu, leo ni siku ya 4 ya semina yetu. Kesho itakuwa ni siku ya 5 na kesho ndio semina hii tutahitimisha. Namshukuru Mungu kwa wewe ambaye umekuwa unafuatilia toka mwanzo na kwa wewe ambaye unaungana nasi leo kwa mara ya kwanza. Hakikisha umefuatilia masomo ya nyuma kwenye channel yetu ya Jerusalem Family TV au wasiliana nasi ili utumiwe audio ya masomo hayo, na Mungu atatusaidia, tutaenda pamoja. Siku ya jana katika somo hili la Roho Mtakatifu katika Ndoto tuliishia kwenye kipengele kinachoitwa jinsi ya kufanya pale unapogundua ndoto uliyoota ina ujumbe wa Mungu, ili uweze kupata maana sahihi ya ndoto yako. Ndio kipengele ambacho tuliishia nacho siku ya jana kwenye kipengele kinachoitwa jinsi ya kufanya baada ya kugundua ndoto uliyoota ina ujumbe wa Mungu, ili uweze kupata tafsiri sahihi ya ndoto uliyoipata. Kwa Kiswahili kingine naweza nikasema kipengele tulichofikia kwenye semina hii kujifunza kwa sasa ni kipengele kinachotufundisha namna ya kutafsiri ndoto. Kwa wewe ambaye unatamani kufahamu au kujua namna ya kutafsiri ndoto, saa hii ni muhimu sana kwako kwa sababu itakusaidia kupata maarifa ya kukupa uelewa wa kufahamu namna nzuri ya Roho Mtakatifu ya kutafsiri ndoto. Na jana tukaanza kuangalia namna ya kwanza ya kufanya. Tukasema ukiota ndoto yoyote ile ambayo ina kiashiria cha Roho Mtakatifu kinachokufanya uelewe kama tulivyojifunza kwamba hii ndoto ina ujumbe wa Mungu, kitu cha kwanza mara baada ya kuamka, jipe muda wa kutulia, kupunguza presha yako, usianze kupaniki na ukatembea kwenye paniki ile, kwa sababu kama ukitembea kwenye paniki unaweza ukapata madhara mbalimbali, na ikiwemo kujinyima nafasi ya kupata tafsiri sahihi ya ndoto. Na mtumishi aliyesimama kwenye maombi ya leo asubuhi, mtumishi Tichanai, ameongea vizuri sana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Kuhusu madhara ya kupaniki. Ameongezea kitu kizuri. Alisema namna hii: kupaniki kunaweza kukakufanya wakati mwingine nje tu na kusahau ndoto, pia ukagombana na watu, kwa sababu unaweza ukaota ndoto ukamuota mtu fulani ni mbaya kwako, ukaamka na ile hali ya paniki, ukajikuta unamfesi huyo mtu, unaanza kumwambia nimekuota kabisa, we ni mbaya, na mkakosana naye. Kumbe kumuota huyo mtu ni mbaya si kwamba yeye ndiye mbaya, ila yuamkini ametumika katika ndoto, lakini siyo yeye, ila ametumika tu sura yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini kwenye hichi kipengele cha kupaniki. Hakikisha hatua ya kwanza umezuia paniki yako. Ukishazuia paniki yako, njoo sasa kwenye hatua ya pili. Njoo kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili tunayoanza nayo leo, hatua ya pili. Baada ya kuamka pale unapotoka kuota ndoto yenye ujumbe wa Mungu, hatua ya pili, fanya maombi ya kumshukuru Mungu mara baada ya kuamka kutoka ndotoni. Fanya maombi ya kumshukuru Mungu mara baada ya kuamka kutoka ndotoni. Fanya maombi ya kumshukuru Mungu mara baada ya kuamka kutoka ndotoni. Fanya maombi ya kumshukuru Mungu mara baada ya kuamka kutoka ndotoni. Kwa kulingana na aina ya ndoto uliyoota, iwe ni nzuri au iwe mbaya, mshukuru Mungu. Kwa wana wa Mungu, hii ni hatua ya pili muhimu baada ya hatua ile ya kwanza ya kutuliza presha yako na kutuliza hali ya paniki. Hatua ya pili unayotakiwa uifanye ni ingia kwenye maombi ya shukrani kwa Bwana. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa nini? Kwa sababu amekupa neema ya kukujulisha taarifa juu ya maisha yako katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto. Si watu wote wenye hii neema ya kuota ndoto. Si watu wote, wengine hawaotagi. Si watu wote wenye hii neema ya kuonyeshwa maono na Mungu juu ya jambo litakalokuja mbeleni kwenye maisha yao, na kweli jambo hilo likaja. Si watu wote wenye hiyo neema, ni wachache sana. Na ndiyo maana ukijiona umepata ndoto, unatakiwa ujue umepewa neema ya kipekee na Mungu ya kujulishwa taarifa mbalimbali za mbeleni juu yako au juu ya watu wengine. Na ndiyo maana unaposhtuka kwenye usingizi ukiwa umetoka kwenye hali ya ndoto, baada ya kutuliza paniki yako, njoo kwenye hatua hii ya pili. Usikurupuke kuamka kuanza kutafuta tafsiri. Hapana, tulia kwanza, mshukuru Mungu. Tulia kwanza, ingia maombini. Ingia maombini hapo hapo, mshukuru Mungu juu ya hiyo ndoto aliyokupa. Haijalishi ni ndoto mbaya, mshukuru Mungu hata kama ni mbaya. Haijalishi ni ndoto nzuri, mshukuru Mungu hata kama ni ndoto nzuri. Kwa sababu ukija kwenye neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Ni neno lililozoeleka kwa watu wengi, lakini linakuja upya siku ya leo. Linasema namna hii: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Neno linatueleza tushukuru kwa kila jambo. Biblia inaposema kila jambo, ina maana lolote lile unatakiwa ushukuru. Nzuri, mshukuru Mungu. Jambo baya, mshukuru Mungu. Jambo la kukuchanganya akili, mshukuru Mungu. Jambo ambalo halieleweki eleweki, mshukuru Mungu. Umeota ndoto ya kutisha, mshukuru Mungu. Umeota ndoto ya kukufanya uamke usingizi wote umekuisha, mshukuru Mungu. Umeota ndoto ya kukimbizwa, mshukuru Mungu. Umeota ndoto unakufa, mshukuru Mungu. Umeota ndoto unaungua, mshukuru Mungu. Ndoto ya aina yoyote ile uliyoota, mshukuru Mungu, maana yote ni mapenzi yake katika Kristo Yesu. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uweza wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sema amen. Haijalishi ndoto gani, mshukuru Mungu kwa sababu yote ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Hilo ni jambo la msingi sana la kushika siku ya leo, wana wa Mungu. Ngoja kuna kitu kimoja nikuonyeshe. Ukishamaliza maombi ya kumshukuru Mungu katika hatua hii ya pili, unatakiwa pia upate muda wa kutathmini ndani ya hatua hiyo hiyo ya pili. Tathmini ambayo unatakiwa uifanye ni kujaribu kuangalia hiyo ndoto kama ni ya mashambulizi au sio ya mashambulizi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaota ndoto lakini ikawa ni ndoto ya mashambulizi, au unaweza ukaota ndoto ikawa ina ujumbe wa Mungu ila ikawa sio ya mashambulizi, ikawa ni ndoto yenye mafumbo tu kawaida. Kwa unapopata ndoto ya aina yoyote ile, baada ya kumshukuru Mungu, unatakiwa ukae kutathmini kama hiyo ndoto ina mashambulizi. Kama hiyo ndoto ina mashambulizi, kuna vitu unatakiwa uvifanye hapo hapo kabla ya kuanza kutafuta tafsiri. Kuna vitu unatakiwa uvifanye. Sasa kabla sijakuonyesha vitu vya kufanya endapo ukiwa umeota ndoto ya mashambulizi baada ya kumaliza kumshukuru Mungu, ngoja nikuonyeshe mfano wa ndoto ya mashambulizi. Kwa sababu kuna watu wengine mnaweza mkawa mko mahali hapa mnanisikiliza, lakini labda amfahamu ndoto za mashambulizi zikoje. Ngoja nikuonyeshe mifano yake. Mfano wa ndoto za mashambulizi. Mfano, unaweza ukaota unalishwa vyakula. Hiyo ni ndoto ya mashambulizi, kuota unalishwa vyakula. Mfano, unaweza ukaota unapigana na ukapigwa. Ukiota ndoto unapigana, hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Na kama kwenye hiyo ndoto uliota unapigana afu ukapigwa, ina maana katika ulimwengu wa roho inakuwa ni kweli umepigwa. Na hilo jambo litakapokuja kutokea kimwili, utajiona kweli unapigwa kama ulivyoota unapigana na kupigwa. Ngoja nikupe mfano mwingine wa ndoto ya mashambulizi. Mfano, kuota unakimbizwa. Kuota unakimbizwa, hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Unaweza ukaota unakimbizwa na binadamu au mnyama au kitu chochote kile, hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Mfano, kuota unauawa, kuota mtu anakuua, anakupiga risasi, anakuchoma kisu. Ndoto ya aina yoyote ile ya kuota unakufa au unauawa na mtu mwingine, hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Mfano, kuota unazikwa. Kuna mwingine anaweza akalala akaota ndoto anamzika, hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Au mfano, kuota ndoto unang'atwa na mnyama au wadudu. Unaweza ukaota ndoto kuna mnyama mbwa anakung'ata, paka anakung'ata, au ukaota ndoto nyuki wanakushambulia, wanakung'ata. Hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Na katika ulimwengu wa roho unakuwa umeng'atwa kweli. Ukiiacha utaona kimwili unapata madhara. Kuna mtu mmoja, nikupe mfano wake. Kuna mtu aliwahi ota ndoto anang'atwa na nyoka mguu. Hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Alivyoamka akakaa kama mwezi mmoja, akaja akapata ajali, akagongwa mguu, mguu ukavunjika. Ule ule aliota unang'atwa. Na wakati mwingine unaweza ukaota ndoto ya mashambulizi unang'atwa na mdudu na ukashtuka ukajikuta kweli kwenye huo mguu eneo lilong'atwa kama lina maumivu fulani, na ukilishika unaona hisia ya yale maumivu uliyotoka nayo kwenye ndoto. Au unaweza ukaota ndoto mtu anakupiga ngumi, ukashtuka ukajikuta kweli kama vile umepigwa kweli, na ukijishika hivi unahisi kama vile hali fulani ya maumivu maumivu. Hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Mfano, unaweza ukaota ndoto unafukiwa shimoni, ukaota ndoto upo ndani ya shimo na mtu anakufikia kwenye hilo shimo, anakufikia na mdongo. Hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Au unaweza ukaota ndoto unapakwa kinyesi au unakojolewa mkojo. Ukiota ndoto unapakwa kinyesi au unakojolewa mkojo, hiyo nayo ni ndoto ya mashambulizi. Naendelea kukuonyesha mfano wa ndoto za mashambulizi ili utengeneze uelewa ndani yako. Au unaweza ukaota ndoto unapata ajali. Unaweza ukaota ndoto unapata ajali, iwe ni ajali ya gari, ajali ya baskeli, ajali ya meli, ajali ya ndege, ajali ya aina yoyote ile. Hiyo ni ndoto ya mashambulizi.
Unaweza ukaota ndoto unabakwa au unalawitiwa. Ukiota ndoto mtu anakubaka au anakulawiti, katika ulimwengu wa roho jua una mashambulizi. Hiyo nayo ni ndoto ya mashambulizi. Mfano mwingine wa ndoto ya mashambulizi ni kuota ndoto unaongea na wafu. Kuota ndoto unaongea na wafu. Unaweza ukalala ukaota ndoto unaongea na mfu. Anaweza akawa ni ndugu yako ambaye alishakufa, ukawa unalala unamuota ndoto mnaongea naye. Au anaweza akawa ni mtu yoyote yule, unalala unamuota unaongea naye. Ukijiona unalala na kupata ndoto za kuongea na wafu, jua hiyo ni ndoto ya mashambulizi. Unatakiwa ufahamu kwamba kwa muda huo adui anakushambulia. Sasa sikiliza, ndoto za mashambulizi unapozipata, unaweza ukazipata zikakuijia kwa kupitia sura ya binadamu au sura ya mnyama au sura ya mdudu au ndege. Na mara nyingi viumbe ambavyo huwa vinatumika sana kwenye ndoto ni wanyama kama ng'ombe, chui, simba, mbwa, paka. Sana sana ndio huwa wanatumika. Nyoka, nzi, mende, funza, nyuki. Sana sana ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinatumika kwenye ndoto. Unaweza ukapata mashambulizi kwa kutumia vitu tofauti na hivi pia, lakini hivi nimekupa mfano wa vile common, yani vinavyotumika mara kwa mara. Sasa ukiona unashambuliwa kwenye ndoto kwa sura ya binadamu au ya mnyama, haina maana ya kwamba yule uliyemuona na kushambulia inamaanisha ni yeye ndiye anayekushambulia. Haina maana hiyo. Iko katika pande mbili. Wakati mwingine kwa upande wa kuota binadamu anakufanyia mashambulizi, unaweza kuota binadamu mwenzako, inaweza ikawa ni yeye huyo huyo uliyemuona ndiye anayekushambulia kweli, au adui anaweza akawa ametumia sura yake kukuletea mashambulizi. Kwa iko katika pande mbili, na ndiyo maana ni muhimu sana unapotuliza hali yako ya paniki, kwa sababu ukishindwa kutuliza hali ya paniki kutoka kwenye ndoto, unaweza ukawa umemuota mtu anakufanyia mashambulizi, ukaenda ukamfuata kwenda kumsuta kwamba nimekuota, kumbe maskini sio yeye, ila ni shetani tu amemtumia, na ukajikuta unaingia kwenye ugomvi na huyo mtu usiokuwa na sababu. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu anakufundisha kuwa na kiasi siku ya leo. Unapoota ndoto mtu fulani, jua kuna mawili, anaweza akawa kweli ni yeye au anatumika. Na kwa sababu kuna vitu viwili, unahitaji kuwa na utulivu wa kutosha katika kuongea na Roho Mtakatifu ili akusaidie kuelewa, je, ni huyo mtu kweli au anatumiwa? Na kama anatumiwa, ni nani anamtumia? Na kama ni yeye kweli, ufanye nini kukabiliana naye? Lakini mbinu ya Roho Mtakatifu haikuhitaji uende ukamsute mtu. Mungu hapigani vita kimwili. Kwenda kumsuta mtu ni kupeleka vita kimwili. Kumbuka Efeso 6 mstari wa 12 unasema, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunashindana na majeshi ya pepo wabaya, wafalme wa giza katika ulimwengu wa roho, sio mwili, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hilo zingatia, kama vita yetu ni ya kiroho. Ukiota ndoto sura ya mtu haimaanishi umfate kimwili ukamsute, ukamchambe, ukamkodie watu, ukamzunguke. Hiyo ni kimwili, sisi ni kiroho. Shika hiyo, mwana wa Mungu ikusaidie. Sikiliza kwa umakini. Unaweza ukamfuata mtu kimwili kumshambulia, kumbe anatumiwa tu, anatumiwa, sio yeye. Na ndio maana ni muhimu sana kuzingatia hii ili kusaidia kwenye maisha yako ya kiroho. Ukimuona mtu kwenye ndoto, anaweza akawa anatumiwa, sio yeye. Na pia hata ukaota ndoto ya nyama, haina maana ya kwamba eti simba ndiye anayekushambulia au chui ndiye anayekushambulia au mbwa. Mbwa ana bifu gani na wewe hadi akushambulie? Ukiona mnyama, ujue huyo mnyama sio yeye, ila ni binadamu ambaye ana hila na wewe, ambaye huyo binadamu au ni shetani kwa kupitia binadamu anakuja kukushambulia kwa sura ya huyo mnyama.
Kwa sababu mtu anaweza akawa ni mchawi. Kwani mchawi si binadamu ambaye ndani yake ana roho chafu? Anaweza akatumia sura ya chui kuja kukushambulia katika ulimwengu wa roho. Kwa anapokuja na sura ya chui, ina maana huyo aliyekuja kukushambulia nguvu yake ina uwezo kama wa huyo mnyama. Kwa mapigo atakayokupa ni kama chui anavyopigana, kwa sababu ndiyo uwezo wake alionao. Kuna wachawi wengine wana uwezo wa paka. Kwa hiyo kama amepewa uwezo wa nguvu ya paka, atakapokuja kukushambulia atakuja na sura ya paka. Kuna wachawi wengine wamepewa uwezo wa mbwa mwitu. Kwa atakapokuja kukushambulia atakuja na sura ya mbwa mwitu, wengine fisi na kila kitu. Kwa hiyo mnyama utakayemuota haimaanishi ni huyo mnyama, ila ni ile roho ya kichawi inayokuja kukutafuta katika mashambulizi ya ndoto, imekuja kwa sura ya huyo mnyama, kwa sababu katika ulimwengu wa roho imevikwa uwezo wa huyo mnyama, na ndiyo maana inaonekana kwa sura ya mnyama. Karabashandarabas. Siku moja mimi nimewahi kulala usiku, nikapata ndoto ya mashambulizi, na kwenye ile ndoto niliota ninapigana na wanyama mbalimbali. Nikaanza nikapigana na paka, nikawashinda. Nikaja nikapigana na paka wakubwa, nikapigana na paka wadogo, wakaja paka wakubwa, nikawashinda. Wakaja paka wakubwa tena, wakaja mbwa wadogo, mbwa wakubwa, mbwa, mbwa, mbwa. Nilivyokuwa naendelea kusonga mbele na ninapigana huku nasonga mbele, nikakutana na chui, masimba, yote nayapiga mbeleni. Sasa nikaenda nikakutana na yamejiorganize masimba makubwa madume kabisa na majike na mambwa, mapaka, yametanda kwenye anga, yametanda kila eneo, yamezunguka pale, yananizuia nisipite, yanalia wa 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 kwenye ndoto hapo. Nikapigana nao sana. Nilipopigana nao nikaona hawaishi, nikabadilisha njia, nikapitia upande mwingine ili kuwashinda. Sasa nisiendelee mbele, nini kilitokea? Niliposhtuka kwenye hii ndoto, I said, haikuwa hali ya kawaida. Niliomba kweli kweli. Hakati naomba, Roho Mtakatifu maana anayoniletea moyoni mwangu ni kwamba wale wanyama niliowaona sio kwamba ilikuwa ni wanyama kweli, ila ni wachawi mbalimbali, ni mapepo mbalimbali yakiwa kwenye sura ya wanyama, na ukubwa wa mnyama niliyemuona ndio ukubwa wa cheo chake. Kwa hiyo wale paka wadogo, ina maana vyeo vyao ni vidogo, ni wa mapepo au wachawi wenye vyeo vidogo. Wale simba wakubwa, wadogo, wakubwa, wakubwa kabisa, yani ukubwa wa mnyama ndio ukubwa wa cheo chake na ukubwa wa nguvu zake. Kwa hiyo nilipopata hiyo tafsiri nikagundua kwamba kumbe nilikuwa napigana na mamlaka za giza zilizoniijia katika nguvu tofauti tofauti. Lakini yashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, sikupigwa, nilishinda. Kwa sababu ukiota unapigwa, ni kweli umepigwa. Namshukuru Mungu, kiukweli nilishinda, sikupigwa. Haijalishi walikuja na vyeo gani, ila mimi nilikuwa na Bwana mmoja mwenye cheo kimoja, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya kwa Bwana Yesu. Karabashandarabasaka. Sikiliza vizuri mwana wa Mungu. Na ndio maana nakueleza muda huu, ndoto ya mashambulizi inapokuja, inakuja katika sura mbalimbali ya wanyama au ya binadamu. Kazi ni kwako kupambana nayo. Sasa muda huu ninakueleza hivi, inaweza ikatokea sasa siku hiyo umeota ndoto ya mashambulizi. Kwa kwenye hatua hii ya pili, unapojikuta umeota ndoto ya mashambulizi sasa, mshukuru Mungu. Hata kama hiyo ndoto haina mashambulizi au ina mashambulizi yaliyokuijia katika mifumo hii tuliyojifunza hapa, mshukuru Mungu. Usianze tu kukurupuka kuamka, oh, nimeota chui jamani, nimeota nyoka jamani, oh jamani fulani, mtumishi nisaidie maombi, oh mtumishi. Hizo ni poyoyo mama yangu, baba yangu, hutopata maana. Acha poyoyo, acha poyoyo. Unampanikia nani? Shetani hapigani kwa paniki yako, hapigwi kwa paniki yako. Shetani anapigwa kwa jina la Yesu iliyo na utulivu wa kiasi katika Roho Mtakatifu. Wewe umeamka zako na ndoto ya mashambulizi, najua kweli utaamka umepaniki, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyekufanya hivyo ili akujulishe hiyo ndoto ina ujumbe. Kwa hiyo cha kufanya, tuliza paniki yako, njoo kwenye hatua ya pili, mshukuru Mungu. Ukishamshukuru Mungu, ingia kwenye maombi yafuatayo. Ndani ya hatua hiyo ya pili, baada ya kumshukuru Mungu, ingia kwenye maombi yafuatayo. Maombi ya kwanza, Fanya maombi ya toba juu yako, fanya maombi ya toba juu yako na juu ya kile ulichoona kinakushambulia, hata kama sio mtu. Fanya maombi ya toba juu yako na juu ya kile ulichoona kinakushambulia, hata kama sio mtu. Wewe fanya tu maombi ya toba. Kwa nini ufanye maombi ya toba juu yako? Ni kwa sababu kuna malango yamefunguka, ndio maana umepata mashambulizi. Na mara nyingi malango huwa ni dhambi zetu sisi wenyewe na udhaifu wetu wa kibinadamu. Kwa hiyo fanya maombi ya toba, muombe Mungu msamaha kwa ajili yako. Ukishafanya maombi ya toba, ukimwomba Mungu msamaha kwa ajili yako, ingia kwenye maombi ya toba juu ya kile ulichokiona kinakushambulia. Hata kama sio mtu, tubu kwa ajili yake. Ukishafanya toba juu yako, kama umeona ulikuwa unashambuliwa na nyuki, mwambie Mungu, natubu pia kwa ajili ya hawa nyuki, naomba uwasamehe. Kwa sababu Yesu Kristo alivyoingia kwenye mashambulizi, alitubu kwa ajili ya wanaomshambulia. Alisema, Baba, wasamehe hawa, hawajui walitendalo. Wakati mwingine shetani anatushambulia, hajui alitendalo. Mawakala wake wanatushambulia, hawajui walitendalo. Kwa usiwalaani, fanya toba kwa ajili yao. Mwambie Mungu, wasamehe hawa nyuki. Nyuki niliowaona wananishambulia kwenye ndoto. Unaona nyuki mara kwa mara, mwambie Mungu wasamehe hawa nyuki, hawajui walitendalo. Sijui umeona chui, mwambie Mungu msamehe huyu chui, hajui alitendalo. Kwa nini nakueleza ufanye maombi juu ya kile ulichokiona? Kwa sababu kama ni nyuki, jua sio nyuki. Hiyo ni nafsi ya mchawi, nafsi ya kipepo imevaa sura ya nyuki. Kwa unapofanya toba juu ya nyuki, ina maana unakuwa unatubu juu ya yule aliyevaa sura ya hiyo nyuki. Hata kama haumfahamu, ukitamka tu kile alichokuja nacho kupitia hicho kitu, damu ya Yesu inanena mema mpaka kwake, na Mungu ni wa rehema. Fanya toba pia. Kama umeona sura ya mtu, hata kama huyo mtu ametumiwa sio yeye, tubu kwa ajili yake. Unaweza ukaota ndoto ni mme wako, ni mke wako, mama yako, ndugu yako, mfanyakazi mwenzako. Mwambie Mungu, natubu kwa ajili ya mfanyakazi mwenzangu, kwa sababu nimemuona anatumiwa au anatumika kwenye ndoto kunishambulia. Natubu kwa ajili yake. Unapotubu kwa ajili yake, hata kama sio yeye, kuna mtu ametumia sura yake kukushambulia. Katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu inanena mema kwa yule aliyemtumia na huyo mtu pia aliyetumiwa. Kwa sababu kwa nini atumiwe? Ina maana naye ana malango, ndio maana ametumiwa. Haijalishi ni malango gani, Mungu ndiye anayejua. Karabashaka. Simaanishi kwamba mtu akitumiwa anakuwa naye ni mchawi. Hapana, anaweza akawa na malango tu ya mtu wa familia, anaweza akawa na malango ya dhambi, anaweza akawa na malango ya eneo analoishi, kwa sababu malango yako mengi. Siku Mungu akitupa kibali tukijifunza semina kwa somo la malango, tutafundishana, tutaelewa. Lakini ninachotaka tu muda huu upate ni kwamba huyo mtu anaweza akawa na malango yoyote, ndiyo maana ametumiwa. Fanya toba kwa ajili yake pia. Mungu atamsamehe na ataachilia rehema zake. Kwa ukishamaliza maombi ya toba kwa ajili yako na kwa ajili ya yule uliyeona anakushambulia, ingia kwenye maombi ya aina ya pili. Hapo hapo ukiwa umetoka kuamka, ingia kwenye maombi ya pili. Fanya maombi ya kukataa hiyo hali mbaya uliyoiona inatokea ndotoni isitimie kwenye maisha yako. Fanya maombi ya kukataa hiyo hali uliyoiona inatokea ndotoni isitimie kwenye maisha yako. Unaweza kuwa umeota unashambuliwa, labda unang'atwa. Kwa unatakiwa uingie kwenye kufanya maombi ya kumuomba Mungu hiyo hali ya kung'atwa uliyoiona unang'atwa kwenye ndoto, muombe Mungu isitokee kimwili kung'atwa kama ulivyoona unang'atwa. Muombe Mungu kwamba Mungu, ninaingia kukuomba, nisaidie, nimeona inang'atwa, kwa jina la Yesu nisaidie nising'atwe tena, nisaidie hii hali ya kung'atwa isitokee kimwili, kwa sababu kumbuka kile ulichokiona kinakuwa kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, kwa bado akijawa kimwili. Kama bado akijawa kimwili, Mungu kukuonyesha ndoto haina maana ya kwamba ndivyo kitakavyokuwa. Ukiingia kulia kwa Bwana, ana uwezo wa kubadilisha meza kimwili kisiwe, maana yeye anaweza yote, na yeye ni yote katika yote, na yeye ni mpangaji wa yote. Oh, ingia kuomba mbele zake, atabadilisha meza. Kwa nini nakueleza atabadilisha? Kwa sababu Mungu aliyesimamisha mvua alibadilisha akaileta inyeshe tena. Oh, Mungu ambaye alimruhusu Nebukadreza watese wa Israeli ndiye Mungu aliyegeuka akampiga Nebukadreza. Mungu ambaye aliwaruhusu wa Israeli watumike Misri ndiye Mungu ambaye Piga Farao mapigo 10. Kwa nini nakueleza namna hii? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kupindua meza na kubadilisha meza. Lia mbele zake, atapindua meza katika jina la Yesu. Sema amen. Karabasha. Na kuna watu mko mahali hapa mlishaota ndoto mbaya, mnashambuliwa na mmenyamaza. Leo hujachelewa, ingia kuomba, mwambie Mungu, pindua meza hiyo hali niliyoiona ya kushambuliwa kwenye ndoto. Omba, mwambie Mungu isitimie kimwili, na Mungu atazuia, haitotimia kwa jina la Yesu. Na pia maombi ya aina ya tatu ya kufanya ikiwa kwenye hatua hiyo ya pili ya shukrani, ifute hiyo hali mbaya kwa damu ya Yesu na iharibu na kuvunja. Ifute hiyo hali mbaya kwa damu ya Yesu, iharibu na kuivunja. Yeremia 1 mstari wa 10. Yeremia 1 mstari wa 10. Ifute hiyo hali mbaya uliyoiona kwenye ndoto kwa damu ya Yesu, iharibu na kuivunja. Hali mbaya ya aina yote uliyoota unashambuliwa, umeota unapigwa risasi, unakufa, unanyongwa, unapakwa kinyesi, umeota ndoto unachapwa fimbo, ndoto ya aina yote ile uliyoiona ifute kwa damu ya Yesu. Yeremia 1 mstari wa 10 inatueleza kwa habari tumepewa mamlaka ya kuvunja, kuharibu kazi zote za mwovu, kujenga na kupanda. Mungu ametupa mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Hata ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, Luka sura ya 10 mstari wa 19, pia tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Kwa kama watu wa Mungu, kuna mamlaka fulani tunayo katika ulimwengu wa roho. Jifunze kutumia mamlaka yako. Futa hiyo hali uliyoiona kwenye ndoto ya kushambuliwa, ifute kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Futa, futa kabisa. Umeota unakabwa, mwambie Mungu, nafuta kukabwa huku kwa damu ya Yesu. Nafuta kunyongwa kwa damu ya Yesu. Nafuta kung'atwa na nyoka, kung'atwa na nyuki, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kupigwa ngumi kwa damu ya Yesu, kupigwa kofi, kujikubakwa, nafuta kwa damu ya Yesu. Oh, kila hali mbaya uliyoiona kwenye ndoto, delete through the blood of Jesus. Delete. Delete, delete through the blood of Jesus. Delete everything. Futa kwa damu ya Yesu, usibakize hata kidogo. Unapokuwa unafuta kwa damu ya Yesu, kwa sababu kumbuka, kilichokuja kiroho kinamalizwa kwa silaha ya kiroho. Damu ya Yesu ni silaha ya kiroho, sio ya kimwili. Na ndio maana ukiniambia Mwalimu Petro na kumwagia damu ya Yesu, sitoiona ukinimwagia kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni kweli na ni true na ni realistic kabisa, ni uhalisia kweli, unakuwa umenimwagia damu ya Yesu. Lile ni tendo la kisakramenti. Kwani watu wanavyobatizwa wanasema amebatizwa amezaliwa mara ya pili. Kwani katika ulimwengu wa mwili ni kweli anakuwa amezaliwa mara ya pili? Si anakuwa ni yule yule. Kama ni jibaba lina mindevu vile vile, kama ni mtoto yuko vile vile, sijui kama ni nani vile vile. Lakini katika ulimwengu wa roho anakuwa ni kweli amebatizwa, amekuwa mara ya pili amezaliwa. Na ndio maana nakueleza muda huu, hata unapoingia kufuta ndoto kwa damu ya Yesu, katika ulimwengu wa roho inakuwa ni kweli imefutika, ila kimwili unaweza ukaona ni kawaida. Kwa kama inakuwa imefutika katika ulimwengu wa roho, ina maana inapokuja kwenye ulimwengu wa mwili, hayo mashambulizi hayatotokea kwako. Wewe endelea kushangaa shangaa tu. Utashangaa umeota ndoto yako inaliwa na kweli inaliwa, inaharibika, unaangalia tu. Huku damu ya Yesu ipo, sijui unaishangaa ya nini? Huku kazi yake ni kukufutia mabaya. Tumia damu ya Yesu, hacha uzembe, hacha uzembe. Mungu hakuwezeshe. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Ni vitu vya msingi sana vya kuzingatia hivi, na vina faida kubwa kwa kila aaminie. Karabashandarabasaka rapakoria mandaraba. Kama unanisikiliza muda huu na unajijua kabisa, ulishawahi kuota ndoto ya mashambulizi, ulishawahi kuota ndoto ya mashambulizi, unashambuliwa mahala popote pale, twende tuombe pamoja nami muda huu. Kuna zoezi fupi tulifanya la maombi, kisha tutaendelea kujifunza. Twende tuombe muda huu. Karabashandaraba. Ni aina yoyote ile ya mashambulizi umewahi kuota unashambuliwa, ni aina yoyote ile, twende pamoja kwenye hatua hii ya pili. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Sema haya maneno nyuma yangu ya kumwambia Mungu asante. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu Kwa kuwa wewe ni mwema, maana fadhili zako ni za milele. Sema nakushukuru Mungu kwa sababu ya upendo wako na wema wako, kwa sababu kwa hekima yako, uweza wako na nguvu zako uliruhusu nipate ndoto hii ya mashambulizi. Sema Yesu asante. Yesu asante. Sema Yesu asante, maana kupitia mashambulizi haya nimejengwa imani na kujua vitu vipya. Sema ninasogea kwako Yesu Kristo leo. Ninaomba toba kwa ajili yangu. Kila lango nililo nalo lililoinua mashambulizi juu yangu mimi fulani, taja jina lako, juu yangu mimi fulani, sema Yesu Kristo, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, naomba unisamehe. Kwa msaada wa damu ya Yesu, naomba unisamehe. Sema ninakuja kwako Yesu Kristo, ninaomba huruma ya Mungu hata kwa ajili ya yule ambaye nimemuota akinishambulia. Bwana Yesu, naomba umsamehe kwa huruma ya damu ya Yesu, kwa huruma ya damu ya Yesu, kwa huruma ya damu ya Yesu. Nimeona wanyama wananishambulia, ninaomba toba kwa ajili ya hao wanyama. Sema Bwana Yesu, naomba uwasamehe hao wanyama. Wataje majina yao kama unawafahamu. Endelea kuomba toba kwa maneno yako. Ni muda wako huu sasa wa kuongea mwenyewe na Mungu bila kufuatisha sala. Ongea mwenyewe na Bwana. Taja hao wanyama majina. Kama uliona unashambuliwa na nyoka, mtaje nyoka. Uliona chui, uliona paka, uliona mbwa, uliona sura ya mtu, sura yoyote ile ambayo umekuwa ukiona kwenye ndoto inakufanyia mashambulizi, umewahi kuiona au hata unaiona mara kwa mara katika hali yoyote ile, omba toba mbele za Bwana kwa ajili ya hiyo sura, kwa sababu kumbuka, hiyo sura unayoiona imebeba utambulisho, identity ya adui yako, identity ya shetani, identity imebeba power ya huyo adui. Omba toba, omba toba kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba utusikie watoto wako tunapoungana katika semina hii Bwana, kuomba toba kwa ajili ya wale tunaowaona wanatushambulia kwenye ndoto. Baba, tunaomba toba kwa ajili yao, maana Yesu ulisema Mungu wasamehe hawa, wasamehe hawa, wasamehe hawa. Kwa nini? Hawajui walitendalo. Tunaamini kabisa hata hawa maadui tunaowaona wanaleta mashambulizi juu yetu katika ndoto, Baba, hawajui walitendalo, hawajui kabisa walitendalo. Maana kama wangalijua uwezo ulio nao wasingetushambulia, wasingetushambulia. Maana we Mungu una nguvu ajabu, una nguvu ajabu. Ndiyo maana tunaomba uwasamehe, maana hawajui thamani yako, na wakati mwingine wanajua, ila ni viburi tu vya shetani. Ndiyo maana tunaomba toba kwa ajili yao, kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Naomba Mungu usikie toba ya kila mtoto wako anayeomba muda huu mahala popote pale. Naomba Mungu usikie toba yake kwa msaada wa damu ya Yesu, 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 kwa msaada wa damu ya Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema nyuma yangu haya maneno. Sema asante Yesu, wewe ni mwema, maana umenisikia. Sema Yesu Kristo, ninasogea kwako sasa, ninaenda kukuomba kwa msaada wa huruma yako na rehema zako Yesu Kristo, naomba unisaidie kile nilichoona kinanishambulia kwenye ndoto. Naomba Yesu Kristo kisitimie katika ulimwengu wa mwili. Kwa msaada wako Yesu Kristo, kwa msaada wako Yesu Kristo, ninaomba kisitokee katika ulimwengu wa mwili. Kwa msaada wako Yesu Kristo, nimeona nashambuliwa na wanyama na wakaning'ata, wakanipiga, wakanifanyia kila aina ya uharibifu. Sema Yesu Kristo, na kuomba isitokee katika ulimwengu wa mwili, na kuomba isitokee katika ulimwengu wa mwili, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, na kuomba Bwana Yesu isitokee, maana Mungu wewe una uweza wa kunihurumia.
Maana Mungu wewe una uwezo wa kunishika mkono. Ndiyo maana nakuomba isitokee, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kuomba Mungu usimame kunitetea kwa huruma zako na rehema zako, ili maadui Bwana wasipate mlango wa kunipiga, wasipate mlango wa kunidhoofisha. Sema Yesu Kristo, nakuomba isitokee, ninakuomba isitokee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakuomba isitokee, kwa jina la Yesu nakuomba isitokee. Nakuomba ufanye mapinduzi ya kuzuia hayo mashambulizi yasitokee kwenye maisha yangu, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo. Endelea kusema kwa kurudia ya maneno, endelea kumwambia Mungu, unamuomba yale mashambulizi uliyoshambuliwa yasitokee kwenye ulimwengu wa mwili, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Endelea kumuomba Mungu kwa kuachilia jina la Yesu, kwa kuachilia damu ya Yesu, kwa kuachilia jina la Yesu, kwa kuachilia damu ya Yesu, kwa kuachilia jina la Yesu, kwa kuachilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Endelea kumlilia Bwana, endelea kuachilia damu ya Yesu katika kila mashambulizi ulioona shetani anakushambulia waziwazi katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto. Endelea kumwita Bwana Yesu, endelea kumwambia Mungu, nisaidie hayo mashambulizi yasitokee. Tamka kwa maneno yako. Kumbuka, wanaojishughulisha kuomba ndio wanaopona. Oh, usikae kimya, endelea kutumia hii nafasi. Mungu ametoa neema yake, usiache ikakupita, usiache ikakupita. Endelea kutamka kwa maneno yako, endelea kutamka. Karamashakarabaseke rika makarabashaka. Mungu, tunaendelea kuomba, tunaomba isitokee kwa msaada wa jina la Yesu, kwa msaada wa jina la Yesu. Tunaomba Mungu isitokee kwa msaada wa jina la Yesu, maana wako walioota wanauliwa vifo kabisa waziwazi. Mungu Baba, ninaomba uingilie kati, isitokee hicho kifo, kisitokee kwa msaada wa jina la Yesu, kwa msaada wa jina la Yesu. Hiyo mauti aliyoota inampiga kwenye maisha yake, ninakuombea kwa msaada wa damu ya Yesu, hiyo mauti isitokee, hiyo mauti isitokee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti uliyoota juu ya uchumi, juu ya uchumi, hiyo mauti isitokee kwa msaada wa damu ya Yesu. Hiyo mauti uliyoota unashambuliwa juu ya ndoa, juu ya kazi, juu ya elimu, juu ya maisha ya kiroho, kwa msaada wa damu ya Yesu, hiyo mauti isitokee, hiyo mauti isitokee. Karabashandarabasaka rika koria makandaraba papa koria makandarabasheke rika koria makandarabasaka ramandarabashaka. Sikiliza neno la Bwana. Wako watu muda huu mnanisikiliza na mlishaota mna mashambulizi kwenye eneo fulani, adui amewawekea, na ndani yenu mmeanza kukata tamaa juu ya hayo maeneo. Wengine mliota vitu vinakufa, na kweli kuna mambo yameanza kufa kwenye maisha yenu. Wengine mliota ajali, na kweli kuna vitu vinapata ajali kwenye maisha yenu. Sikiliza, iko neema ya damu ya Yesu. Twende tuachilie damu ya Yesu muda huu katika maisha yetu. Tutatamka tu kwamba tunaachilia damu ya Yesu katika uharibifu tuliouona kwenye ndoto. Utakapoendelea kutamka na achilia damu ya Yesu, Mungu atasimama na hakuna kitu ambacho shetani atatimiza kama ulivyoona kwenye ndoto. Mungu ana nguvu kuliko shetani. Mungu aliyepindua meza ya Israeli atapindua na kwako. Karamashandarabasaka rika makandaraba. Sema haya maneno nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katika kila uharibifu tuliouona unatokea kwenye ndoto, usitimie kwetu. Sema, e Bwana Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katika kila uharibifu tuliouona tunashambuliwa kwenye ndoto, usitimie kwenye maisha yetu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila mashambulizi tuliyoyaona tunashambuliwa kwenye ndoto, yasitimie kwenye ulimwengu wa mwili. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo mashambulizi, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo mashambulizi, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo mashambulizi. Naita damu ya Yesu kwenye hayo mashambulizi. Endelea kusema, naita Ya Yesu. Sema naita damu ya Yesu. Sema kama anavyosema. Sema naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye hayo mashambulizi, naita damu ya Yesu kwenye hayo mashambulizi, naita damu ya Yesu kwenye hayo mashambulizi, naita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Sema haraka haraka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema haraka haraka, sema haraka haraka, sema haraka haraka. Kadiri unavyosema ndivyo damu ya Yesu inavyoenda kugusa kwenye hilo eneo uliloshambuliwa, ndivyo damu ya Yesu inavyogusa na ndivyo ushindi unavyopita. Huu ni muda wa deliverance, ni muda wa Mungu kuwa deliver watoto wake. Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu inapita kuachilia deliverance katikati yako. Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Oh Bwana Yesu, ninakuomba kama watoto wako wanavyoita damu yako ya thamani, naomba ipite kwenye kila eneo la mtoto wako mmoja mmoja, maana wewe ndio unatujua kuanzia mimi na watu wote, ni wapi tumeshambuliwa na adui katika ulimwengu wa roho, pakaweka alama kupitia ndoto za mashambulizi. We Mungu ndiye unajua ni magugu gani adui amepanda kwenye maisha ya watoto wako. Ninakuomba kila mmoja kadiri anavyoendelea kuita damu ya Yesu, na kuomba upite, na kuomba upite, na kuomba upite, ufungue hilo eneo, ufungue hilo eneo, fungua hilo eneo, fungua hilo eneo, ondoa hayo mashambulizi kwa msaada wa damu ya Yesu, yasitimie katika ulimwengu wa mwili. Ondoa hayo mashambulizi Bwana, kwa msaada wa damu ya Yesu, yasitimie kwenye ulimwengu wa mwili. Haijalishi adui amemshambulia katika mamlaka gani, Mungu, mamlaka yako ni kuu sana, imekirimiwa ufalme wote, usultani wote, uweza wote. Baba, katika jina la Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, tunaita damu yako, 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 tunaomba ipite, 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 ipite. Okoa, okoa, okoa hiyo familia inayoelekea kutumbukia shimoni, ambayo adui ameishambulia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, pita sasa, okoa hiyo familia, okoa hiyo familia kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Okoa huyo mtoto ambaye uzao wake unaenda kuangamia. Bwana Yesu, okoa sasa kwa msaada wa damu yako. Ameshambuliwa kwenye ndoto, eneo la familia, naomba umuokoe kwa msaada wa damu ya Yesu. Wokovu upite kwa ajili ya hiyo familia. Oh, wokovu wa Bwana upite kwa ajili yako kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Wokovu upite katikati ya hiyo huduma, katikati ya hicho kikundi cha sala, hicho kikundi cha sala, hilo jimbo linalovurugika, watu wanavurugana sasa, fellowship hazina amani tena. Oh, hilo jimbo linavurugika sasa kwa ajili ya adui ameshambulia mfumo wa uongozi wa jimbo, mfumo wa uongozi wa parokia, mpaka watu wanavurugana sasa. Damu ya Yesu ipite katikati ya mashambulizi ya adui aliyeshambulia rohoni. Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita. Ni muombaji ulimuonyesha, ila alijua asimame wapi. Ona mchungaji wao, paroko wao wanavurugika sasa. Pita Bwana Yesu kwa msaada wa damu yako, okoa, okoa, okoa hilo kanisa, okoa hiyo huduma, okoa hicho kikundi cha sala, okoa hiyo imani ya mtoto wako katika damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rikamanda rabasheke, damu ya Yesu tunaendelea kuomba itembee kila eneo, kila sekta, sekta ya uchumi, pita, pita, pita. Kuna biashara za watu zimepigwa katika ulimwengu wa roho, katika ndoto. Bwana Yesu, pita kwa ajili ya hizo biashara. Naomba wokovu wako upite kwa msaada wa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita, damu ya Yesu pita. Nena mema kwa ajili ya hiyo biashara, nena mema kwa ajili ya hiyo ofisi, nena mema kila eneo. Damu ya Yesu pita, nena mema, nena mema, nena mema. Usiache Bwana, usiache Bwana, pita Bwana Yesu, pita Bwana Yesu, kila eneo, pita, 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 usiache Bwana, kila eneo tunakuomba Mungu upite kwa msaada wa damu ya Yesu. Usiache kanisa lako likaangamia, usiache watoto wako wakafa, maana we ni ufufuo na uzima. Fufua hivyo vilivyokufa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rika makandaraba ramakoria makandaraba ripopo kandaraba shaka rapa kandaraba papa koria mandaraba Rika shandaraba papa kandaraba seke. Rama koria makandaraba shaka. Rima makoria makandaraba papa kosaka. Ndaraba kashaka ndara masaka. Rika makandaraba papa koria mandaraba. Ripopokoria makandaraba shaka. Sikiliza mwana wa Mungu vizuri. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Kuna watu mko mahali hapa na mnajua mlishaota ndoto za mashambulizi, na kuna maeneo ya maisha yenu yakaharibiwa kabisa na adui. Adui akayaharibu, adui akayaharibu kabisa hayo maeneo ya maisha yenu. Yameshaharibika, na mlikuwaga mna biashara mkawahi kuota zinamezwa, na kweli saizi zilishamezwa, siku hizi hamna tena biashara. Kuna watu mlifungua ofisi sehemu fulani ikawapata wateja vizuri, lakini ghafla hiyo ofisi ikafa kwa sababu ya ndoto fulani uliota juu yake, na leo hii haipo tena. Kuna watu ndoa zilipotea ghafla na leo hii hazipo tena. Kuna watu mlipata wachumba mkawaona kabisa wanaenda kuwa wame wenu, wake zenu, lakini kuna ndoto mkapata juu yao na mpaka leo wamepotea, hueleweki tena katika ulimwengu wa ndoa. Kuna mashambulizi mbalimbali umepata juu ya elimu. Uliota unafaulu, ghafla umefeli na unashindwa kuelewa mpaka sasa. Weza kuwa na graduate, wewe una masapu, huelewi uende wapi. Sikiliza vizuri. Hatijalishi shetani ameshakushambulia kimwili, pia Mungu ana uwezo wa kuingilia kati kukuokoa, kwa sababu kumbuka, pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Tunaenda muda huu kung'oa kila aina mapando kwenye maisha yetu ambayo shetani ameyapanda kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoto za mashambulizi. Tunaenda kuachilia msaada wa damu ya Yesu muda huu upite, uweze kutuokoa kwenye hilo eneo, ili Mungu aweze kuachilia rehema zake. Karabashandarabasaka rama ndaraba papa koria makandarabasheke rika kandaraba papa koria makandarama sikandarabashaka rika koria makandaraba rimomo kandarabasaka. Kama unaweza kunena kwa lugha katika Roho Mtakatifu, kama mimi ninavyonena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Kama unaweza, usijizuie, nena kwa lugha. Rika koria mandaraba ripopo koria makasaka rika shaka ndaraba papa kandaraba kosekendeba. Kama hauwezi kunena kwa lugha, anza kusema Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Anza kusema Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Kama hauwezi kunena kwa lugha, rudia haya maneno, rudia rudia kuyasema haraka haraka. Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Na wewe unayeweza kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Rika koria mandaraba. Usikae kimya. Sitamani kuona mtu amenyamaza anasikiliza tu. Natamani kuona wengine wakisema Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, na wengine wakinena kwa lugha kwa wale waliopewa hiyo neema. Rika ndaraba sheke rama kandaraba papa ripo kashakandaraba rika mandaraba sheke rama koria makandaraba ripo pokosa kandama rapa kashandaraba riko sekendere moka makakoya kasaka rika koshekendeke makakosokondaka mandaraba koyemekama rika koya makandaka. Oh, nitarejesha, nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige juu yako, miaka iliyoliwa na madumadu juu yako, miaka iliyoliwa na parale juu yako, ule ukiwa uliotangaziwa na adui yako. Tazama, nitarejesha kicheko mahala kilipopotea, nitarejesha tumaini mahala palipovikwa huzuni, nitarejesha furaha mahala palipovikwa uchungu, nitarejesha uzao mahala palipovikwa utasa. Maana Bwana wa majeshi asema, mtakaponirudia kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kusali, kwa kunyenyekea na kwa kuomba, nitawasikia toba yenu na nitawarejeshea ufuraha yenu. Maana Bwana asema, utakapotubu dhambi zako atakusamehe, atafuta na kusahau kabisa. Sikiliza mwana wa Mungu, huruma ya Mungu iko muda huu kwa ajili yako. Endelea kutubu kwa maneno yako juu ya kazi uliyokuwa unafanya na umeona ilishakufa siku hizi, ndoa uliyokuwa nayo na siku hizi ilishakufa, kitu chochote kile cha thamani ulichokuwa nacho kwenye maisha yako na siku hizi kimepotea. Iwe ni afya yako ilikuwa nzuri, siku hizi ghafla umepigwa tu, ujielewi, magonjwa kila siku. Hali yoyote ile uliyo nayo, anza kutubu mbele za Mungu. Jua adui ameila kwenye ulimwengu wa roho. Anza kutubu mbele za Mungu. Mungu ni kimbilio na msaada wetu. Zaburi ya 46 inatueleza Mungu ni kimbilio na msaada wetu. Kimbilia mbele za Bwana.
Bwana kwa moyo wa toba. Endelea kuomba huruma ya Mungu, endelea kufumbua kinywa chako, endelea kumwambia Mungu tuhurumie, endelea kuomba Mungu akuhurumie. Mungu tuhurumie kanisa lako, tunaomba utuhurumie Bwana, tunaomba utuhurumie Bwana, sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na rehema zako, kwa wingi wa msaada wa damu ya Yesu tunaomba uyafute makosa yetu, tunaomba utufanye viumbe vipya kwa msaada wa damu ya Yesu. Bwana tuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, oh, utuhurumie Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, oh, utuhurumie Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uletaye uzima wa milele, tunaomba utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa kwa ajili yetu, tunaomba utuletee amani, tunaomba ufanye ondoleo la dhambi katikati yetu sote kwa msaada wa damu ya Yesu. Wokovu wako tunaomba upite kama ulivyofungua ile mihuri saba, na kila muhuri ulikuwa umebeba maana yake. Tunaomba toba kwa kila maana ya kila muhuri Bwana, maana yote ni uovu wa mwanadamu. Toba hata kwa ajili ya makanisa saba. Mungu tunaomba toba, yuamkini nasi tu wamoja wao, tuna tabia mbalimbali zilizomo ndani ya yale makanisa. Tunaomba toba Bwana, huruma ya Bwana ipite. Korobo kandaraba, nzige wametula ni kwa sababu ya mabaya yetu wenyewe. Tunaomba toba tu muda huu, tunaomba toba sote mahali hapa tunaopata haya maombi popote pale, eneo lolote lile, huruma ya Mungu tunaomba ishuke. Pokea huruma ya Mungu mahala ulipo, pokea huruma ya Mungu, pokea huruma ya Mungu, pokea huruma ya Mungu. Geuka na kuacha dhambi, mrudie Bwana. Pokea huruma ya Mungu, pokea huruma ya Mungu, pokea huruma ya Mungu. Oromo kandaraba, sema haya maneno, sema naita huruma ya Mungu kwa ajili yangu mimi fulani. Unataja na jina lako. Sema naita huruma ya Mungu kwa ajili yangu mimi fulani. Unataja na jina lako. Sema naita huruma ya Mungu kwa ajili yangu mimi Petro Mazwile. Taja jina lako. Naita huruma ya Mungu kwa ajili yangu mimi Petro Mazwile. Naita huruma ya Mungu kwa ajili yangu mimi Petro Mazwile. Naita huruma ya Mungu kwa ajili yangu mimi Petro Mazwile. Taja jina lako mwenyewe. Naita huruma ya Mungu kwa ajili yangu mimi Petro Mazwile. Naita huruma ya Mungu, naita huruma ya Mungu, naita huruma ya Mungu, naita huruma ya Mungu. Naomba huruma ya Mungu, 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 naomba huruma ya Mungu. Oh, naomba huruma ya Mungu, naomba huruma ya Mungu. Endelea kuomba huruma ya Mungu, endelea kuomba huruma ya Mungu. Endelea kusema naomba huruma ya Mungu. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Ora makanda rabashaka, rika koria makanda rabashaka. Tunaomba huruma ya Mungu, naomba huruma ya Mungu, naomba huruma ya Mungu, naomba huruma ya Mungu. Endelea kuomba huruma ya Mungu, endelea kuomba huruma ya Mungu. Sema, sema, usinyamaze. Sema, sema kwa imani, sema kwa imani, naomba huruma ya Mungu, naomba huruma ya Mungu. Is a time for deliverance is now. Ni muda wa deliverance sasa, ni muda wa deliverance sasa. Sema naomba huruma ya Mungu, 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 naomba huruma ya Mungu. Endelea kuomba huruma ya Mungu, endelea kuomba huruma ya Mungu. Kadiri unavyoomba huruma ya Mungu ndivyo Mungu anavyopita, anabadilisha, anabadilisha. Nimekueleza Mungu ni Bwana wa mapinduzi, anapindua sasa kukuondolea kila aina ya uharibifu ambao shetani amepanda kwenye maisha yako kupitia ndoto. Mungu anafanya huruma yake, anapindua, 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 anapindua. Power, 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 power. Endelea kuomba huruma ya Mungu, huruma ya Mungu, huruma ya Mungu, tunaomba huruma ya Mungu, huruma ya Mungu, huruma ya Mungu. Rika makanda rabasheke. Dunia leo imeharibika sana. Endelea kuomba huruma ya Mungu. Ukiita huruma ya Mungu, Mungu atapita. Uharibifu wa dunia hautokumeza, utaitengeneza, maana yeye ni Mungu wa matengenezo. Tunakiri uzima katikati ya waovu, uzima utatawala tu, haijalishi, uzima utatawala tu. Endelea kuita huruma ya Mungu, huruma ya Mungu. Ndani yangu bado nasikia msukumo wa Roho Mtakatifu wa kuendelea kuomba pamoja nawe. Uko usikae kimya, bado msukumo tunao. Endelea kuomba tu, huruma ya Mungu, huruma ya Mungu, huruma ya Mungu, huruma ya Mungu. Rika koria mandaraba rapakosha Sikiliza vizuri, nikisema kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, unaitikia utuhurumie sisi na dunia nzima. Nikisema kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, unasema utuhurumie Mungu sisi na dunia nzima. Tunapoendelea na huruma hii ya Mungu, ni deliverance hii ya toba. Mungu ana deliver mwenyewe kupitia toba hii. Endelea kusema utuhurumie sisi na dunia nzima. Tunaanza sasa, tunaanza sasa. Sikiliza, tunaanza sasa. Nikisema kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, unaitikia utuhurumie sisi na dunia nzima. Tunasema haraka haraka, kunenda spidi sije nikakuacha. Ora mashaka kara mashaka, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, itikia utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. O Mungu, tunaomba kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu, tunakuomba kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Roho Mtakatifu, tunaomba kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, itikia utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Endelea kusema Baba asante, endelea kusema Baba asante, endelea kusema Baba asante, endelea kusema Baba asante, Baba asante, Baba asante. Endelea kusema Baba asante, Baba asante, Baba asante. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu. Unajisikia kulia, lia tu, usijizuie. Unajisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Unajisikia kupiga kelele, piga kelele, piga kelele. Unajisikia kutoka machozi, toka tu machozi. Unajisikia kupiga makofi, piga makofi. Unajisikia kurukaruka, unajisikia kurukaruka, ruka ruka tu, ruka ruka tu. Usijizuie chochote kile. Oria makanda rabashaka. Upako unatembea muda huu, upako unapita muda huu, upako unapita. Anointing, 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 touch, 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 touch. Ukuguse, ukuguse. Upako unapita, upako unapita. Chochote unachojisikia ndani yako kufanya, fanya tu, usijizuie. Mungu yupo mahali hapa. Mkono wa Bwana unatembea kwa ajili yetu. Rika koria manda raba, rapa pakashanda raba, rika kanda raba sheke, ropo koria manda raba. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu, maana kile tulichokuwa tunaomba ametengeneza. Mshukuru Mungu kwa maneno yako, usiwe mbinafsi. Mshukuru Mungu, funua kinywa chako, mwambie Bwana asante. Ora makanda raba. Unasikia kulala chini, lala chini, mshukuru Mungu. Unasikia kupiga magoti, piga tu, mshukuru Mungu. Chochote unachosikia kufanya, fanya ukimshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa uweza wake, mshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ndiyo maana Daudi kuna wakati alifika akasema, njoni muone Bwana yu mwema, matendo yake yanatisha kama nini. Oh, upako wa Mungu ulimgusa Daudi kiwango kilichopitiliza. Zungumza tu, Bwana yu mwema, matendo yake ni makuu, yanatisha kama nini. Mungu tunakushukuru maana wewe ni mwema, matendo yako Bwana yanatisha, njia zako hazichunguziki, mamlaka yako ni ya kipekee, uweza wako ni wa ajabu. Oh, wewe ni Mungu mpasua bahari, unaweza yote. Uligawanya Yordani, uliwanywesha wanao maji jangwani. Karabashandarabasaka. Oh Mungu, ulinyesha mana wanao wakala. Orobondaraba oria makandaraba. Tukurudishie nini Mungu Baba kwa ukarimu wako wote? Rimo kandarabaseke rapakoria mandaraba. Unasikia kumshukuru Mungu kwa kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Unasikia kumshukuru Mungu kwa kilugha cha kwako, mshukuru Mungu kwa kilugha. Unaweza kuomba kwa kilugha, omba kwa kilugha, omba kwa kilugha, lugha Yoyote ile unayofahamu, kama ni Kisukuma, omba hata kwa Kisukuma, Mungu anasikia. Mshukuru hata kwa Kihaya, mshukuru hata kwa Kichaga, mshukuru hata kwa Kimasai, mshukuru hata kwa Kifipa, mshukuru hata kwa Kinyakyusa, mshukuru kwa lugha yako yoyote ile unaosikia kutamka kwenye mdomo wako. Utamka tu maneno ya kumtukuza Mungu, anasikia. Yeye ni Mungu mwenye kila kabila, kila lugha, kila taifa. Alisema watapiga magoti na ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Ora mashaka, kuwa mmoja wapo wa kutimiza unabii huo kwa kupiga goti na kukiri kwa kinywa chako Yesu Kristo ni Bwana. Ora mandaraba, Yesu Kristo ni Bwana. Tuingiapo Yesu Kristo ni Bwana, tutokapo Yesu Kristo ni Bwana, tutembeapo oh Yesu Kristo ni Bwana. Ora mashandaraba rapandaraba rimo koria makandaraba ramandeke maka saka. Mwana wa Mungu, ni hatua mbili tu tumeshatembea nazo siku hii ya nne. Unapoota ndoto yote mara baada ya kuamka, zingatia haya mawili. Baada ya kumaliza zoezi hili la maombi, shusha presha yako, usipaniki. Shusha presha yako, njoo kwenye hatua hii ya pili tuliyoanza nayo leo na tumefanyia zoezi la maombi. Mshukuru Mungu. Haijalishi umeota kitu kizuri au kibaya, mshukuru Mungu. Na kama ni kitu cha mashambulizi, ingia kwenye maombi ya toba baada ya shukrani, toba kwa ajili yako, toba kwa ajili ya kile ulichoona kinakushambulia. Kisha ingia kwenye maombi ya kumuomba Mungu azuie kile ulichoona unashambuliwa kisitimie kwenye maisha yako. Ukimaliza hapo, ingia kufuta kwa damu ya Yesu hayo mashambulizi kwenye maisha yako. Na hatua zote hizi Mungu amepita nasi kwenye haya maombi ya leo mahali hapa. Amepita nasi. Kasoro moja tu ya kufuta kwa damu ya Yesu ndio hatujaiomba hapa. Hatujaiomba hapa. Lakini kupitia huruma ya Mungu, Mungu amepita nayo, ameifuta kwa damu ya Yesu kila ubaya kwenye maisha yetu. Hatujaiomba tu katika hali ya kuitamka, lakini kwa njia ya kuita huruma ya Mungu inapita na kufuta kila ubaya. Kwa tunaamini tuko safi sasa. Kwa ninakuomba anza mwanzo mpya. Kesho tutaendelea na hatua mbili zilizobaki, hatua ya tatu na ya nne. Na kufikia hatua hizi nne tutakapozikamilisha, ninaamini kila mmoja atakuwa amejua kuanzia sasa akiota ndoto afanye kitu gani, badala ya kuanza kuhangaika hangaika kupigia simu watumishi, badala ya kuanza kuhangaika hangaika kutuma meseji, kufuata watu, kuelezea watu. Ninaamini utaanza kuhangaika kupitia hizi hatua na si tena kuanza kuteseka kusumbua watu. Ninaamini kila mmoja sasa atabadilika, maana Mungu wetu ameachilia maarifa. Kuna eneo umeguswa zaidi, unataka kusema chochote, wasiliana nasi kwa namba zetu. Na kwa yule ambaye unasikiliza hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuomba usali nami pamoja sala hii. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako siku ya leo, ninaomba kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naacha maisha ya dhambi, najiungamanisha kuwa kwenye maisha ya uzima. Ninaomba Mungu niwe kiumbe kipya. Ninaomba unipokee kwa damu yako takatifu. Naomba uniondolee kila ubaya na unipe uzima wa milele katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tulia nikuombee. Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu mwanao aliyekupokea siku ya leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba Mungu umsaidie kuanza safari ya wokovu pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Mungu anamponya hata yule anayeumwa kansa ya muda mrefu. Mungu anamponya. Sema amen. Mungu anamponya muda huu yule mwenye tatizo la uti wa mgongo kwa miaka mingi. Kama ni wewe, sema amen. Mungu anamponya yule mwenye anaumwa macho, anatamani kuacha kuvaa miwani. Mungu anamponya sasa, hatovaa miwani tena. Sema amen. Kama ni wewe. Mungu anamponya yule mwenye vidonda vya tumbo. Mungu anamponya sasa. Sema amen. Mungu anamponya yule anayevuja maji maji sehemu za siri. Sema amen. Katika jina la Yesu. Mungu anamponya yule ambaye ana tatizo la kutokwa na kiutumbo anapojisaidia haja kubwa. Sema amen. Nguvu za Mungu zinatembea sasa. Nguvu za Mungu zinatembea sasa kwa ajili ya watu wake katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Muda huu ninaomba kukutajia namba zetu za simu endapo ukitaka kuwasiliana nasi au ukitaka kupata audio ya semina hii, ukitaka tukutumie audio ya hii semina, au ukitaka kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, Telegram, ukitaka kujiunga ili uendelee kulelewa kiroho kwa kupata masomo mbalimbali, na kwa yule ambaye amempokea Yesu Kristo pia tujulishe kwa namba hii ili tukuunganishe kwenye magrupu yetu na tukuelekeze vitu vya kufanya ili ukue kiroho zaidi. Basi kwa kila aina ya huduma unayotaka kutoka kwetu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wasiliana nasi kwa hizi namba. Utaitaka audio ya hii semina pia wasiliana nasi kwa hii namba, tutakutumia. Namba ya SMS ya kawaida, SMS ya kawaida, wasiliana nasi kupitia 07 58 96 44 05, 07 58 96 44 05, 07 58 96 44 05. Upande wa SMS kwa njia ya WhatsApp, SMS kwa njia ya WhatsApp, wasiliana nasi kwa WhatsApp yetu kwa njia ya 06 83 50 96 35, 06 83 50 96 35, 06 83 50 96 35. Kama uko nchi za nje na Tanzania, uko nchi yoyote ile nje na Tanzania, namba hii anzia na alama ya kujumlisha 255, yani 255, alama ya jumlisha 255 ndio anzia na namba hiyo niliyokupa kwa kuanzia na 683509635. Utatupata kwa njia ya WhatsApp, au unaweza ukatutafuta kwenye chaneli yetu ya YouTube Jerusalem Family TV, au kwenye Facebook yetu ya Jerusalem Family TV, tu inbox hapo na Mungu ataendelea kukubariki. Wana wa Mungu, tukutane tena kesho ambapo itakuwa ni fainali ya semina hii, naamini tutahitimisha kwa kishindo cha Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi akubariki na kukulinda. Mungu, tunakushukuru kwa uweza wako na wema wako wote. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tunavunja roho za visasi na malipizi, tunaomba viwe mbali nasi. Tunajiogesha damu ya Yesu ituogeshe na kutupa ulinzi katika neema yako na nguvu zako. Amani ya Kristo ipitayo kila kitu iamue kwa wingi ndani yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wote tuseme amina.